Yesu makofi na vigelegele. Wakati huo huo namleta mchungaji Goele, yeye ndiye atakuja kuendelea na yaliyo mbele yetu. Mpigie Yesu makofi. Wakati umesimama, simama juu.
Gele kwa Yesu aliye hai. Naomba tusimame, simama mahali ulipo. Simama kwa kumheshimu Mungu pale kule hamjasimama. Hamjasimama kule mbali kabisa. Tumemwona Mungu kuanzia siku ya kwanza kabisa mpaka siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Sijasikia hiyo amina. Nataka amina ya watu walioshiba, waliokoka, waliojaa nguvu. Haleluya. Watu wanaotegemea muujiza wa Bwana jioni ya leo. Haleluya. Piga Yesu makofi ya furaha, makofi ya baraka ya ushindi, tena makofi. Na wasubiri wale kule bado hawajasimama, wale pale bado hawajasimama, na wasubiri wale. Na yule pale anayenichungulia bado hajasimama, na wewe nakusubiri pale, unanichungulia hivi na kuona. Aha, asante, asante. Wote wote pamoja nataka tumpazie Bwana sauti za ushindi, maana Mungu yuko hapa. Haleluya, haleluya. Bado yule pale hajasema amina. Yule pale hajasema amina, nashangaa shangaa. Yaani ukiwepo hapa uko nyumbani kwa baba yako. Mungu yuko hapa na leo upo muujiza wako. Kama haukuponya juzi, haukupona jana, leo, hebu sema leo. Yaani wewe lazima leo upone. Yaani kama umeshindwa kuokoka juzi, nitakushangaa, na jana hujaokoka na leo. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie leo ni leo. Na leo utamwona Bwana. Unajua, sikiliza, wewe unapomsikiliza huyu mhubiri hapa, hujui ambavyo Mungu anamtumia. Siku moja wakati anahubiri pale Morogoro hapo Dumila hapo, kuna mtu sijui alikuwa anaishi na paka ndani ya tumbo, kama sio paka yule basi ni dubu. Wakati anamhubiri alimtapika mzima mzima. Mimi nakwambia utamwona Mungu leo. Sikiliza, kuna watu wana mateso, ni kwa vile tu hulali nao pamoja, wanasumbuka usiku kucha, wanagalagala. Usiondoke kabla mkutano haujaisha. Utashuhudia matendo makuu ya Mungu anayeokoa, anayeponya, anayehubiriwa na Dr. Brown Mwakipesile leo. Haleluya! Hebu sema leo, leo utamwona Bwana. Nimwombe mtumishi wa Mungu Masele aje aombe hapa, alafu baba yetu aseme kile ambacho Mungu amempa kwa ajili yetu.
Funika macho tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwenye nguvu, Baba mwenye mipango, Mungu wetu mwenye makusudi, Bwana wa uzima, tuko mbele zako jioni ya leo Bwana, kwa ajili ya makusudi yako, kwa ajili ya mipango yako mahali hapa Bwana. Naliita jina lako Yehova, wewe uliye Yehova ile, Yehova Shama, Mungu mwenye nguvu, mwenye rehema. Tunakuja mbele zako Bwana kwa ushindi wote. Umetuita tuitende kazi yako duniani, na wakati huu ni wakati uliokubalika tulilete neno lako kwa watu. Hebu ukaangalie sasa, mtumishi wako anasimama na neno lako, anasimama kwa nguvu zote. Simama pamoja naye Bwana, mpe usemi ule unaohitajika na watu jioni ya leo. Mungu wetu mwenye rehema, nina hakika una rehema jioni ya leo kwa watu wote waliokuja kwa makusudi, kwa mipango yako, wapate wokovu, wapate uzima, wapone, waonekane mbele zako ya kwamba wewe ni Mungu wao. Tenda jambo jipya katika jioni ya leo, tenda jambo jipya, watu wauone mkono wako katika jina takatifu la Yesu. Naomba uwepo wa Mungu ukafunike, nikivunja vunja na kuharibu kila roho zote zinazojiinua katika kazi ya Mungu, nikipanda mkono wa Bwana juu yake, uwepo wa Mungu ukatawale katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mkutano wote sema amen. Sema amen kubwa kwa Bwana. Mungu akubariki. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen. Hallelujah. Hallelujah tena. Hallelujah tena. Kama unafaa sema kwa nguvu hallelujah tena. Piga makofi Bwana Yesu wakati unakaa. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Yohana sura ya 8. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 8. Mstari wa 34, Biblia inasema, Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni wa uzao wa Ibrahim, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno la Mungu aliko ndani yenu. Sura ya 3 ya kitabu hicho hicho. Mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Amwaminie hahukumiwi. Baba Mungu mtakatifu, pokea sifa. Utukuzwe mno katika viwanja hivi kwa sababu ya kusudi lako jema kwa kila mmoja wetu uliyeumba kwa mfano wako. Utukuzwe kwa kuwepo kwako na kwa kila mmoja uliyemleta. Na kwa jina la Yesu tumempinga Ibilisi na kuharibu kazi zake zote, na mbingu zifunguke sasa, roho ya wokovu ifunike mji huu na uwanja huu na uponyaji tele kwa kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo aishie. Amen. Amen. Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, au malipo ya dhambi au malipo kwa mtenda dhambi ni kifo. Haleluya! Ni neno gumu, lakini ni la kweli, maana lilitoka kinywani mwa aliye kweli, ambaye ni Mungu asiyedanganya au asiyesema kweli, anayesema kwa uhakika yale anayosema. Haleluya! Ndiye aliyesema mshahara wa dhambi ni mauti. Alizungumza katika kinywa cha mtume Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika sura ile ya 3 mstari wa 18 anasema amwaminie hahukumiwi. Amwaminie hahukumiwi, lakini ambaye hamwamini amekwisha hukumiwa tayari. Kwa maana nyingine, hukumu tayari ilishatolewa kwa kila asiyeamini, tayari yuko chini ya hukumu. Unajua, unaweza kuhukumiwa labda kuuawa, hasa wale wanaohukumiwa kunyongwa. Anahukumiwa kwamba huyu amehukumiwa kunyongwa mpaka afe, alafu nabaki jela, inabaki siku yako ya kunyongwa. Kwa wakati unaendelea kukaa pale gerezani na huku umevaa magwanda yanaonyesha wewe umeshahukumiwa kifo, watu wakitazama wanaona kama wewe na wewe wasiojua wanaona kama uko salama, labda umefungwa tu mpaka wapate mtu wa kuelewesha kwamba mnamwona huyu, ndio huyu amehukumiwa kufa, huyu kunyongwa mpaka afe. Ndio ndipo watu wanaanza kujua. Na ndio maana hata sasa ukitazama watu wanatembea duniani unaona wako salama, lakini kumbe wako chini ya hukumu. Haleluya! Wako chini ya hukumu. Hukumu ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana Biblia inazungumza katika kitabu cha Warumi sura ya 5:8, anasema lakini Mungu anaonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Yeye mwenyewe ameamua kuonyesha pendo lake. Maana kitazama wanadamu wote hawajui kwamba wako chini ya hukumu. Wanapotembea wanaona wako salama, wanapolima, wanapovuna, wanapokwenda kazini wanaona wako salama, lakini kumbe iko hati ya mashtaka ya hukumu ya kwamba hawa ni kutupwa jehanamu kwa sababu ya dhambi zao. Haleluya! Lini anajua yeye mhukumu? Na kwa maana hiyo unapotembea unafikiri uko salama, lakini ungejiuliza kwa nini wanahubiri habari za kuacha dhambi wakati madhambi yanawavuta watu, yanatamanisha watu, wanaona tenda dhambi ni starehe, japo kwa zinawatafuna kwa magonjwa ya aibu. Na dhambi hudhalilisha mtu, anakosa kujiamini. Ndio maana mtenda dhambi hatatenda hadharani, atatafuta kificho, kwa sababu dhamiri yake na mshtaki kwamba jambo ili halifai, utahukumiwa, ili jambo limehukumiwa, maana dhambi imehukumiwa. Sema amen. Na ndio maana mtenda dhambi ameshahukumiwa, kwa sababu dhambi imehukumiwa. Na dawa pekee ya kuepuka hiyo hukumu ni kuiacha dhambi ikahukumiwa yenyewe. Haleluya! Unatoka mwenyewe dhambini, alafu unaingia uzimani. Maandiko yanasema yeyote anayemwamini Yesu akianza kutubu dhambi, akiamini kwa moyo wa dhati, basi anatoka mautini anaingia uzimani. Haleluya! Yaani anatoka katika kuhukumiwa, anapoamini tu anaondoka, huyo anatoka mautini. Lakini asipoamini bado amekaa mautini. Mauti gani? Ya kutupwa jehanamu. Haleluya! Unajua watu wamesahau, wanafikiri wanaposikia injili ya kubarikiwa, kufanikiwa, ukanyage maji, ukanyage mafuta, ukanyage chura, wanafikiri tutaendelea kuishi. Hukumu iko mbele yako, ole wako usipookoka. Haleluya! Mungu akisema si mwanadamu hatajute. Akisema utatupwa motoni, ujue utatupwa. Na mimi nataka kusema wazi wazi, bila kutenda dhambi umeandikiwa kufa, na hati ya hukumu iko juu yako. Ni kama vile ungeona Ukienda pale barabarani, hata ukuta huu wameuwekea X nyekundu, maana yake ni la kubomoa hili. Haleluya! Sasa kuna hati imeandikwa ya kwamba wewe kwa sababu ya dhambi zako hizo umeandikiwa X, condemn. Huyu ni wa kutupa motoni kwa sababu ana takataka ndani yake, maana dhambi ni takataka. Haleluya! Na kwa hiyo Mungu kwa sababu ya matakataka hayo akatengeneza shimo la moto ya kutupa matakataka yote. Haleluya! Na ndio maana sasa njia pekee ni tangazo. Sema tangazo, kwamba mwenye masikio asikie. Hukumu inakuja kwa watenda dhambi wote, makahaba, wazinzi, walevi, machizi, wauaji, wapiganaji, watukanaji, waongo, wote imeandaliwa. Hiyo ni matakataka yote, matakataka ambayo yananuka, kwa sababu dhambi zinanuka. Ukiona dhambi unanuka. Haleluya! Mbele ya Mungu ni kinyaa tu. Mtu mmoja aliona shangaa kabisa, wakati anabisha bisha juu ya wokovu, Mungu akasema ngoja nimuonyeshe ajue kwamba ninachosema Biblia inasema kweli. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno haya hayatapita kamwe, lazima yatimie, wala hata moja halitashindwa kutimia, yote yatatimia. Mungu akasema ngoja nifinye kidogo uhai wake, akafinya. Haleluya! Alipofinya yule mtu akashangaa, akajiona anatoka kama vile mtu anatoka kwenye gunia moja alikamo ndani, alafu anachomoka, anafyatuka, anatoka. Alafu akashangaa linaanguka, kumbe ni mwili wake, anatoka ndani ya mwili wake, lakini inaonekana kama vile anatoka kwenye gunia fulani akachomoka, alafu likaanguka chini pwa. Mwisho akalitazama, alipolitazama aliona ni chafu, alafu mbaya. Anasema mimi nilikuwa mle humo? Hapana, sikuwa humo mimi. Ubaya ule ni kama gozi moja limeoza, lina mafunza funza, chafu, alafu harufu. Akasema hapana, mimi sikuwemo mle. Mbona mwili wangu mimi niko na upaka mafuta, tena niko naoga kila siku, uchafu ule umetoka wapi? Akabaki anabishana na maneno yake, na Mungu anamtazama. Malaika yuko pembeni pale, ngoja aona akili yake, mimi siwezi kutoka kukaa kama humo, ili mwili mbaya hili, mimi sikuwa humo, si limetoka wapi? Mwisho akasikia humo ndimo ulimokuwemo, na kama nataka sasa urudi. Anasema sirudi, na kwambia lazima urudi. Ukawaambia wale wanaopenda dunia na mili yao wanainakshi kuliko nyumba wanazojenga, lakini wajue kabisa yote imeandikwa X, ni ya kutupwa kwenye jehanamu ya moto. Alafu ule moto sio wa kuteketeza, ni afadhali utupe alafu uteketee, lakini ni wa kuishi humo ndani. Haleluya! Unaendelea kuishi humo ili uone kabisa kwamba kumbe maisha ya dhambi ni mabaya, hata kama hujaambiwa na watu. Unaweza kunadanganywa kila siku, utabarikiwa, upate pesa, magari, nyumba. Kwani pesa ni uhai au nyumba ni uhai? Vyote vinabaki. Hujafikiri hata siku moja kwamba hivi kweli kuna watu waliojenga nyumba nzuri lakini hawapo, walimwachia nani? Hujajiuliza tu. Wewe unafikiri pesa, hata pesa wangapi wameziacha ghafla. Mtu mmoja sasa ana pesa nyingi. Siku moja huko mtu mmoja alikuwa mvuvi wa samaki, mvuvi mashuhuri, ana maboti huko kusini, huko Nyasa, ana maboti hayahesabiki, anavua masamaki, hata ana pesa tele. Haleluya! Na bahati mbaya siku zile hajui hata benki, kwa pesa akawa anafunga kwenye magunia, anaweka juu ya gari. Uone sasa akili wakati mwingine haijaendelea. Anajaza magunia maviroba maviroba, anaweka juu. Sasa ghafla siku moja anakausha samaki, Ukalipuka moto. Ulipomlipuka moto, sijui ulikuwaje, ukalipuka ukawachanganya, nyumba ikashika moto, alafu pesa zote ziko ule juu. Alichoanza kulia, pesa zangu zote, pesa zangu zote. Shetani ameziteketeza. Aliweka tegemeo kwa pesa, hazipo. Unajua alipopiga kelele, mwisho akazimia, kwa sababu zilikuwa nyingi, akazimia. Wakafikiri amezimia, kumbe ndio amekufa moja kwa moja. Kwa zilitangulia pesa kufa, akafuata yeye, kuonyesha kwamba wewe ni mwanadamu unapita, unamhitaji Yesu aitwaye Kristo ili akupe maisha safi, ubadilishwe, uzaliwe upya, uwe mali ya Mungu. Mungu akusafishe, akupe akili njema, ili unapoishi ujue vyote vinapita, utengeneze maisha yako ya milele, kwa sababu tunaenda mbinguni. Haleluya! Utaona watu wameteketea tele, hamna chochote katika ulimwengu. Hata ungekuvuta, hata ungesema upendeze, mtu ungesema ponda maisha, kufa kwaja, akifikiri kwamba akisha kufa basi ndio mwisho. Hajasoma habari za Lazaro. Yesu alitoa mfano wa Lazaro, maana yule tajiri naye alipokuwa navyo vyote akasema niponde maisha, maana watu wanakufa. Akawa anakula kwa anasa, amevaa nguo za fahari za kifalme, anaishi wala hajali hata watu. Watu wengine sema alikuwa tajiri, mimi namuita alikuwa maskini. Kwa sababu huwezi kuwa tajiri alafu mtu akawa anakula chini yako kama mbwa, umeshindwa hata kumpa tonge moja. Utajiri gani huu? Ungekuwa tajiri si ungemgawia, ungemwambia na wewe sasa kaanzishe mradi huu, maana ni tajiri. Unakuwa tajiri alafu mtu anaokota chini kama mbwa, huo ni umaskini tu. Maana ungekuwa tajiri ungehurumia wengine, lakini usingependa kubukia penyewe peke yako. Sema amen. Yule mtu alipotoka kwenye ile nguvu verse, yule malaika akasema sasa urudi ukawaambie wanaojipenda kuliko kumpenda Mungu, wanapenda dunia hii. Dunia itakunjwa kama karatasi, alafu itatupwa motoni, iendelee kuungua na kuyeyuka na kila kilichomo na fahari zote, na atakuwepo yeyote mkubwa kwa mdogo, mwenye amri asiye na amri, tajiri kwa maskini, mfalme asiye mfalme, nani mweupe mweusi, wote wataingia humo. Dawa pekee ya kutoka humo basi ni kutubu dhambi basi. Tena neno dogo tu, kutubu, kumwambia kumbe Mungu, mimi ni mtu tu, nilizaliwa na mwanamke na nina mwisho wangu, na madhambi umesema hakuna atakayeingia mbinguni akiwa na dhambi, maana ni dhambi, ni takataka, ni maisha yasiyofaa, hayana heshima wala fahari, ni machukizo kwa Mungu. Sema amen. Haleluya. Yule mtu akajaribu kukataa, akasema utarudi, na kwa kuwa huwezi kushindana malaika, akashangaa tu anaingia kwenye lile gozi tena, alafu anatokea, alafu huko analia mpaka anazinduka. Wakashangaa analia machozi, huyo alikuwa amekufa vipi? Kumbe amekutana na alichokutana nacho. Ndipo akawaambia, sikilizeni, mnaopenda dunia, ole wenu, huko kuna shida, na miili yenu mnaipenda hii ni takataka. Wakamwambia vipi? Kisa sikilizeni, mimi hata hivi nauchukia mwili, kama ingewezekana ningekataa kurudi, lakini nimelazimishwa kurudi. Nitokeje katika mwili? Siutaki tena, namtaka Mungu aliyeniumba. Haleluya! Jioni leo mpate Yesu. Yesu aingie kwako ili mwili huu utakapotoka. Paulo anasema mimi natamani kuvuliwa hili, maana linaugua, halina kizuizi cha magonjwa, halina kizuizi cha tamaa mbaya, halina kizuizi, linabugia kila kitu. Ni shimo lisio mwisho, alishibi. Anasema natamani nivuliwe, nitoke humu, niende kukaa pamoja na Bwana. Haleluya! Paulo alikuwa anazungumza hivi kwa sababu alikuwa amempata Yesu, Amembadilisha, haleluya, amemwokoa, amegeuka. Anajua kabisa ili mwili, amegundua kwamba ili mwili linadanganya wengi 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 wengi, limedanganya, alafu halifai, maana kuna magonjwa katika mwili huu, alafu kuna madhambi, kuna ili mwili linamkosesha mtu. Mtu ni roho, haleluya. Mungu alipomuumba mtu akapuliza pumzi hai, akawa nafsi hai, ndipo mwili likaanza kutembea, kufanya kazi, lakini kumbe ni dongo. Lakini mtu yuko ndani, yeye ni pumzi ya Mungu, ni roho, anaishi ndani ya mwili. Sasa ile mwili ni jengo tu, ni chombo. Sasa ungekuwa na gari lile ni gari tu, wala huwezi kusema gari bwana, lile gari nitaliabudu. Alafu hata kama unalipenda likusaidia kutembea, lakini haliwezi kutembea peke yake mpaka uingie mle ndani. Ndivyo alivyo na mtu. Ili mtu ni mwili tu, likianguka ni udongo. Lakini nimekukosesha, nimesababisha ukatae Mungu, ukapenda tamaa, na ndio maana hujui kabisa kwamba unamkufuru Mungu, kumkataa Mungu. Na dhambi namba moja, sema dhambi namba moja watakayohukumiwa wanadamu ni kutokuamini ukombozi wa Yesu, yaani kutokukubali kuokoka. Hiyo ni dhambi mbaya ya kutisha mbele ya Mungu. Kukataa maana yake ni hivi: Mungu amegundua kwamba una matatizo makubwa makubwa ya kutisha, alafu anakuletea sasa njia ya kutoka kwenye matatizo, alafu wewe utoki, unaambia kwani nani mimi nimekwambia na matatizo? Unaona? Alafu Mungu anasema nimegharimia namna hii, yeye anapuuza. Hiyo ndio dhambi utakayohukumiwa. Dhambi namba moja. Kwa nini huamini ukatubu dhambi zako? Maana Mungu amesema una dhambi mwanadamu, huwezi kupinga. Mungu aliyekuumba akisema una dhambi, lazima ukubali kwamba naam, ndiyo Bwana. Alikuwa kwa mfalme mmoja alitenda dhambi, alikuwa anaitwa Daudi. Mungu akatuma mtu kama akamwambia yule mfalme kwamba umetenda dhambi na utahukumiwa. Alipofika yule mhubiri nabii akamwambia, sikia Daudi, umemkosea Mungu, umetenda dhambi. Daudi hakusema mimi ni mfalme. Alikuwa na uwezo wa kumwambia yule nabii, kamata huyu, kata kichwa. Lakini Daudi alikuwa mnyenyekevu pamoja na ufalme wake, akasema ni kweli Mungu. Akaanguka chini akatubu dhambi zake. Ndiyo maana Mungu anamwita Daudi rafiki yake. Mpige makofi Yesu Kristo aitwaye Bwana. Haleluya! Jioni leo Mungu anazungumza na nafsi yako. Kama vile utakavyokufa peke yako, utasimama mbele ya Mungu peke yako, ujibu kila neno uloishi au tendo ulotenda duniani. Ujibu swali, je, utaweza kuhojiana na Mungu aliyekuumba? Utaweza? Maana ukisikia Mungu akizungumza unaweza kufikiri radi inapasuana, inapasuana pasuana. Unaweza kusikia ngurumo kama dunia vile inayeyuka, kama vile inayorushwa rushwa. Akizungumza Mungu si kitu, sio mchezo. Utasimamaje na dhambi hizo wewe unayekataa? Nani atakaye kuwa mtetezi? Mtetezi wako ni wewe mwenyewe. Ukubali kwamba mimi ni mwenye dhambi na kutaka Mungu nisamehe, alafu Mungu atasema naam, heri wewe umetambua. Alafu Mungu atafuta madhambi yako yote, hata kama umechinja watu bilioni 1 kwa kisu. Mungu kitubu kwa kweli anafuta yote yote. Haleluya! Na huu ndio upendo wa Mungu, kwamba yeye ukinyenyekea ukavunjika atakusamehe. Maana anajua kabisa kwa kweli dhambi na wewe uzitaki, lakini ufanyeje? Umezidiwa. Liko jitu linaitwa shetani, limekuzidi nguvu, lina nguvu kuliko wewe, kwa sababu lenyewe ni roho na lenyewe lina uwezo kuliko mtu yoyote asiye na Yesu. Na kwa namna hiyo huwezi kukataa. Likisema fanya hivi utaenda tu, likisema kaue utaenda kuua, alafu kishaua linakuacha. Alafu ndipo nasema hivi, nimeua, sijui nitafanyaje sasa. Mwisho naanza kukimbia, sijui nikajificha wapi. Limekuacha tena, linaanza kuchochea shauri yako sasa, ndio unaenda kuuawa na wewe.
Lakini kudanganya lenyewe linaweza kuambia hebu kaingia kwenye nyumba ya kahaba yule, mke wa mtu fulani labda au mtu fulani, ukaingia ukafanya uovu. Alafu baada ya kufanya uovu ukashangaa, alikwambia sasa umeingiliwa na ukimwi, umeingiliwa na mavirus ya ugonjwa ya aibu. Utaanza kusema sijui nitafanyaje. Kumbe ukutaka useme sitaki, sirudi tena. Utashangaa kesho unaenda. Ndio maana mpaka leo hujaacha. Hata ukashangaa kwamba mimi leo nitaacha pombe. Kama mmoja alisema hii sigara imenichosha, nilianza kama starehe, sasa nimekuwa chain smoker, mnyororo wa mvutaji. Namaliza hii na washa nyingine, namaliza hii na washa nyingine, nateketeza pesa ninazozitafuta kwa jasho, sijui nifanyeje niache. Akahangaika na kuhangaika, lakini alipokuanza aliona kama starehe, kama ulivyoanza wewe, ulivyoanza yale maisha mabaya yale, ulifikiri ni starehe, lakini sasa yamekukamata. Umevaliwa ni roho ya shetani. Maana shetani ni mtenda dhambi. Dhambi ndio maisha yake, dhambi ndio tabia yake, dhambi ndio mwenendo wake. Sura ya shetani ni madhambi. Yeye ni mzinzi, ni kahaba, ni mwenye kutamani, ni mwizi, ni jambazi, ni muhuni, ni muuaji. Anaitwa shetani, mwongo. Ana sura hizo, ndio sura zake, ndio maisha yake. Kama vile ungesema huyu mtu mzuri, mwema, mwaminifu, anamejaa upendo na huruma, ndio tabia yako. Anasema tabia yako. Kwa tabia ya shetani ni uzinzi, uwizi, ujambazi, uuaji, aina yote ya tamaa ni za shetani. Amejaa tamaa, na ndio maana ili apate kufanya uovu lazima akuingie, alafu akutumie kama chombo atimize tamaa yake. Ndio maana kwa mzinzi unafikiri kwani mzinzi umevaliwa na shetani, lakini shetani akiondoka huwezi kuwa mzinzi, maana ukumbwa kwa mzinzi uliumbwa kwa mtakatifu, uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu si mwovu. Umepata wapi tabia hiyo? Umevaliwa na shetani. Leo sikia habari za Yesu. Yupo Kristo aitwaye Bwana, ana uwezo wa kukutoa, ana uwezo, amehitimu. Anaitwa Yesu. Yesu maana yake Mwokozi. Ana uwezo wa kutoa dhambi, ana uwezo wa kubadilisha maisha, ana uwezo wa kugeuza tabia. Anaitwa Yesu, ametiwa mafuta na Mungu. Paulo anasema injili ni kitu cha ajabu. Haleluya! Injili yani inayohubiri hapa, anasema ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa kila atakayekubali injili hii anapokea wokovu. Inaingia ndani chap kama upanga, inakatakata, inachambua chambua, inabadilisha badilisha, inafinyanga finyanga, inamtengeneza asiyekuwa hawezi, anaanza kuweza. Aliyekuwa akatai dhambi anaanza kukataa. Hii ndio maana ya habari njema. Manake uwezekano wa kutoka kwenye matatizo, uwezekano wa kutoka kwenye maovu, uwezekano wa kutoka kwenye madhambi na kupewa heshima. Haleluya! Maandiko yanasema wote wanampokea Yesu anawapa uwezo wa kuacha dhambi, wa kufanyika watoto wa Mungu. Yaani anaingiza asili ya Mungu ndani ya moyo wako. Alafu asili ya Mungu inapoingia ndani, yaani Yesu anapoingia ndani, dhambi inaanza kutoka, inaanza kuepuka. Kwa sababu dhambi inamfahamu Yesu ni nani. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu, Yesu ni mtakatifu. Kwa hiyo ukimkubali Yesu, anaingia ndani yako, anaingia na uwezo wa kiungu. Yale yalikuwa kushinda, unashangaa yanaanza kudondoka chini, yanapukutika. Alafu unashangaa furaha uliokuwa huna nayo inaanza kuingia. Unaanza kuona chuki juu ya dhambi uliokuwa unaipenda. Unaanza kutema mate juu ya uovu wote kama kinyaa. Kwa nini? Yesu ameingia ndani. Anakupa nuru ya ufahamu wa kutambua haya yafai na haya yanafaa. Na huo ndio unaitwa wokovu. Yaani utakaposikia mtu ameokoka, maana ameingiliwa na Yesu. Haleluya!
Ni fahari kukaa na kukaliwa na Yesu, kuingiliwa na Yesu, ndani ya Yesu, Yesu ndani yako, mnavaana, alafu unakuwa na uwezo wa kimungu na nguvu za kimungu, alafu unakuwa na kibali mbele za Mungu. Unaweza kwenda kumwambia Mungu nahitaji hiki, anakupa. Unakuwa na uwezo juu ya pepo wachafu, unakuwa na uwezo juu ya mashetani, unakuwa na uwezo juu ya wachawi. Ukisema ondoka, wanaondoka. Ukimwambia toka, wanapiga kelele, wanatoka. Wewe umeshuhudia hapa toka tumeanza, pepo akipiga kelele, wakisema tunatoka, nenda, tuambia nenda, wanaondoka. Kwa nini? Amri ya Yesu aitwaye Kristo. Haleluya! Na ndio maana nasema mpokee Yesu, muamini Yesu, toka katika madhambi, toka katika kifo, toka katika aibu, toka katika hukumu. Kutoka katika hukumu, ondoka katika hukumu. Una uwezo wa kuondoka kwa njia gani? Ya kukubali kwamba kwa kweli mimi nimeshindwa, sitaki, lakini nimeshindwa jinsi ya kutoka. Sasa yule alikuwa anabugia matumbako, masigara, anasema navuta sigara za kisasa zilizochujwa. Hajui kwamba wenzake wameshachunguza, waliotengeneza hizo sigara wamekuta kuna sumu ya kuangamiza mtu. Mwisho wamesema shauri yao, lakini ili tusije tukashtakiwa, tuwaambie sigara ni mbaya, ina sumu. Kwa hiyo angalia unapovuta, ili kwamba kitushtaki tuwaambie tulishatangaza, we mwenyewe ulifuata. Na ndio maana usipojua utaendelea kuteketea. Wakati mwingine wale waliotengeneza wenyewe hawabugii, lakini wanachukua pesa zako, mwisho unapata kansa, unapata TB, unapata kifua kikuu, na mwisho unakauka, unakufa kifo cha mpumbavu, wakati unapaswa kuwa na akili. Maandiko yanasema Yesu amekuja atupe akili tumjue aliyetuumba, ili tusitumikishwe na ibilisi tena. Haleluya! Hebu mpe makofi Yesu Kristo. Jioni leo yuko hapa Yesu, anataka ingie kwako, sema amen. Hii ndio sababu ya kuhubiri habari njema kwamba tunaye Yesu aliyejaa huruma. Anajua mwisho wako kwamba ni mbaya, kwanza mateso ya hapa duniani, lakini pia mbinguni milele na milele. Haleluya! Yule mtu akasema hivi, nimeona jehanamu. Lile jehanamu linatisha, linaonekanaje? Akasema ninashindwa kuelewa, lakini jinsi ukiwemo mle unakuwa kama unachemka, kama vile maji yanachemka, alafu weka kitu ndani katika maji yanayochemka, si unaona kinazama kinainuka, kinazama kinainuka? Ndio, kwa kadri maji yanavyochemka, ndio ndivyo hata jehanamu. Wale waliokuwa mle ndani walikuwa wanalia vilio vingine utafikiri ving'ora, lakini hakuna msaada. Wanazama wanaingia, wanazama wanaingia, lakini kwa vilio vya kutisha. Akasema, ndugu zangu, msijidanganye. Wakiwaambia kwamba mna amani, waambie hapana. Tuna amani vipi wakati dhambi zinatuzunguka? Tunamtaka Yesu ali amani ya kweli. Haleluya! Leo mpate Yesu. Mshahara wa dhambi ni kifo. Binti, utateketea mle. Akasema wale watu hakuna kifo wala kutoka mle. Hata ungesema nitoka, huwezi. Unaenda kuibuka kuzama, unachemka na lile moto linakunguza, unapiga kelele, hakuna kusaidia, maana hakuna kutoka pale. Ni kama jela ya milele na milele. Kwa maisha ni hayo, milele na milele. Kifo cha kutisha, kifo cha huzuni. Hii ndio iliyomfanya Yesu aje, kwa sababu anajua tabu ya jehanamu. Unafikiri Yesu angekuja bure bila kujua hatari yake? Ndio maana Mungu akisema hawa tumeumba kwa mfano wetu, kwa sura yetu, tumegharimia, lakini Ibilisi amewadanganya. Sasa tufanyeje? Tutengeneze njia ya wao kupona.
Yeyote atakayekubali kwa moyo wake apate kutoka humo, awe salama, arejee tena kuwa na ushirikiano nasi. Haleluya! Ndio maana Yesu alisema utafanya lazima ukafe kwa ajili yao, na yeye akasema ndio maana naenda. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu alisema mwenyewe, sikilizeni, akawaambia mimi mwenyewe nautoa uhai wangu mimi mwenyewe, alafu tena ninao uwezo wa kutwaa tena. Haleluya! Huyu alikuwa wajabu, watu hawakumwelewa. Anautoa uhai wake, yaani mwenyewe haogopi kifo, anautoa uhai wake mwenyewe, maana ndio njia ya kuwarudisha wanadamu kwenye usalama. Alafu anasema nikikutoa nina uwezo wa kurejesha. Haleluya! Huyu ndiye anaitwa Mwokozi, mwenye uwezo juu ya kifo na mwenye uwezo wa kuzimisha kifo. Anaweza kukamata kifo akakinyamazisha. Ndio maana siku moja anatembea akakuta na hubiri Injili huko na huko, mitaani, barabarani, sokoni, hakupumzika usiku na mchana. Anatafuta watu awatangazie ili wenye akili wazinduke, watoke kwenye tabu ile, waachane na madhambi, wapokee usalama wa Yesu. Akaona ubiri, maelfu wanamfuata, wengine wanakejeli, lakini wengi wanasema japo kuwa mimi sijaokoka, lakini alichosema Yesu ni kweli, hata siwezi kupinga. Wengine wanasema Yesu, mimi niko tayari kuokoka. Yesu anawasafisha, anawasamehe makahaba, majizi, majambazi, wote wakamwendea Yesu. Na walipofika kwa Yesu alitoa msamaha, walisikia amani katika mioyo yao, kimya. Wakasema tulikuwa wapi? Tumeteseka mno na dhambi. Yesu akafuta dhambi. Haleluya! Yesu ana uwezo wa kufuta dhambi, ana uwezo wa kubadilisha, anaweza kugeuza yaliyokushinda, ameyashinda. Yeye ndio akasema lazima niende nikawafie, alafu nikatoa uhai wangu kwa ajili yao. Yeyote atakayetubu atasamehewa. Haleluya! Ninajua umeshindwa, hawataki dhambi, lakini wafanyeje? Wamelemewa. Ndio maana nasema mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, au mfungwa, anatumikishwa. Je, si unatumikishwa? Uone unavyopiga mke kila siku, uone unavyoishi maisha yasiyoaminika, unaonaje jinsi ambavyo mwili unavyokutumikisha. Lazima ufanye maovu ndipo utulie, japo huwezi kutulia. Dhambi hazishibishi. Hata tangu ulipoanza kutenda dhambi iko vile vile, bado unatafuta dhambi, uovu uko pale pale. Kwa nini? Unachochewa na Ibilisi ili mwisho ufanane na shetani, alafu uende jehanamu katae moja kwa moja. Lakini leo uko uwezo hapa, uwezo wa Yesu Kristo unaweza kukung'oa pale. Haleluya, kukung'oa hata kama Ibilisi amekushika kwa makucha, ameyazamisha. Yesu ana uwezo wa kung'oa, ana uwezo wa kung'oa. Injili inang'oa, inabomoa, inaharibu, inaangamiza, alafu inatoa uzima. Leo pokea injili hii, pokea maneno haya yaingie kwenye moyo wako, yang'oe makucha ya shetani. Haleluya, yang'oe, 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 alafu yatie uzima, yatie tiba, yakupe fahari badala ya aibu. Sema amen. Kwa dhambi itakayokuhukumu ni kutokuokoka. Hiyo ni dhambi mbaya. Ni afadhali hata kuwa mlevi, lakini huwezi kuwa mlevi sasa kama umeokoka. Ukikubali basi Mungu pale anasema hii ni namba moja iliyo kubwa. Haleluya! Kukubali. Anasema kwani watahukumiwa kwa kutokuamini, maana hawajamwamini Yesu aliyetumwa, wamepuuza. Wewe unaonaje mtoto wako umemwambia jambo alafu amepuuza? Mbona unakasirika kiasi cha kumpiga, kumvunja vunja? Nimekuambia mi mama, mimi baba, Hunisikii? Wewe unaweza kunisikia, hujui nimekuzaa. Unaonaje Mungu amekuzaa? Unambisha. Wakati anasema dhambi itakupeleka jehanamu, wewe unang'ang'ania, unasema mimi una mbingu ya wapi? Ya kwako. Hebu sema, una mbingu yako? Kama kifo kimekushinda, vipi Mungu aliyeumba mbingu na nchi utakwepa wapi? Leo sikia habari za Yesu. Leo mkubali Yesu. Leo mgeukie Yesu. Jiokoe na maovu haya. Jiokoe na nguvu ya dhambi inayokuvuta. Yesu alishinda dhambi, ndio maana anaweza kupa kushinda. Maana alipita katika dunia hii, alijaribiwa kama wanadamu wengine, alinyanyaswa, alitukanwa, alilala njaa, alishika shida, alikataliwa na watu, tena ndugu zake, lakini alisimama imara ili aonyeshe mfano kwamba ameleta wokovu wa namna gani. Hakuleta wokovu wa kusali kanisani na madhambi yako pale pale. Ameleta wokovu wa kuacha dhambi. Ameleta uwezo wa kugeuka. Ulikuwa unaelekea kaskazini, uanze kuelekea kusini, wa kusema hapana panapotakiwa kusema hapana, na ndio panapopaswa kusema ndio. Leo umwambie shetani hapana, nimegundua Yesu ni mwokozi wangu. Haleluya! Nami naenda kwake. Ukija kwa Yesu utashangaa, mambo yote yanateketea, yanapukutika. Unapokea uwezo. Ndio maana nasema wote wanaompokea anawapa uwezo. Wewe huna uwezo, huna uwezo hata ungejitahidi. Mwingine ndio maana akasema ngoja nikabatizwe. Toka umebatizwa dhambi ziko pale pale. Hujua wakati unabatizwa kunabatizwa na shetani, maana shetani alikuwa ndani yako. Kwa hiyo ulipokuwa unabatizwa ulikuwa unabatizwa naye, ulipokuwa unatoka maji unatoka naye. Maana huwezi kubatizwa bila kutubu na kuacha. Hapo ndipo unapoweza kumshinda shetani. Lakini ukibatizwa na madhambi yako pale pale, ujue umebatizwa na ibilisi, unatoka na shetani huyo huyo. Kwa hiyo mnaenda vile. Ndio maana ukitaka proof, kusearch, kuangalia hivi kweli vipi nimepata faida, utashangaa umebatizwa bado tamaa ziko pale pale, bado unatamani wanawake wanaume, bado ni mwizi, bado ni mwongo, bado ni mgomvi, bado na mawazo machafu, bado na wadui, japo nasali kuonyesha kwamba hujabadilika chochote. Ulichofanya ni kuoga tu, kama vile mtu ameenda kuoga kwenye ziwa akajitumbukiza anatoka, bado ni mtu yule yule. Lakini tofauti ni kwamba ukiingia pale uingie ukiwa umebadilika. Maana maandiko yanasema tukishabatizwa katika Kristo tunabatizwa katika mauti yake, yaani kifo cha Yesu. Tunapoingia kwake Yesu tunaingia pamoja naye kwenye kifo. Nguvu ya dhambi inaingia ndani ya Yesu, alafu Yesu anaiua kwa uwezo wake. Unapofufuka, unapotoka, unatoka ukiwa safi, ukiwa na uwezo wa kukataa dhambi, unakuwa na uwezo wa kuizuia dhambi kwa jina la nani? La Yesu. Unakuwa na uwezo wa kutenda mema. Sema amen. Ndio maana ya wokovu. Wokovu sio maana yake mambo yako pale pale. Unaendelea kuimba kanisani, unaendelea kutoa sadaka kanisani, mambo yako pale pale. Uovu uko pale pale, unashindwa kushindwa kwa pale pale, hakuna faida yoyote. Huo ujue kabisa sio wokovu. Ndio maana wokovu lazima uone mabadiliko, uone changes, uone mabadiliko, uone umabadiliko, uone maisha mengine, ufaidi raha ya wokovu. Sema amen. Ndio maana leo watu wanaposikia injili kama hii wanageuka kwa wingi, wanamtafuta Yesu, wanasema sikujua, wala hawajibaragusi. Wanasema sikujua, sasa nimejua. Naamua kwa moyo wangu wote kumwamini Yesu. Yesu aingie moyoni mwangu, akaushe kiu ya dhambi, akaushe tamaa mbaya, akaushe mawazo machafu, akaushe tabia na roho ya shetani ile ambayo inaniendesha initoke.
Wanapokiri hivyo, Yesu anaingia, anaondoa. Haleluya! Ukiona lile gari pale limeendeshwa na mtu mwenye akili. Haleluya! Lilipotoka nyumbani, alitoa kwenye parking yake taratibu, huku anaangalia kioo, analiendesha, hagongi ukuta. Alipotoka nje, akaweka gia, akaanza kuendesha. Akawa anatazama mashimo, anakwepa. Anaona matuta, anakwepa. Anaona watu, anakwepa. Anakanyaga breki mpaka amefika hapa salama. Kwa nini? Ana akili sawa sawa. Haleluya. Lakini gari hilo hilo akiingia yule mlevi, utashangaa cha moto. Kwa tu pale anapoliwasha, atawasha, utaona linakimbia mbele mara nyuma, alafu atatulia pale, unaona ina yumba yumba, alafu ataweka gia, ataweka kanya huko nyuma, wataambia umegonga, asa oh. Alafu atarudi nyuma, atarudi, gari napata shida hapo. Na mwisho ningekuwa mtu ningesema umenigonga, sasa unaona anateseka, ningesema wewe nyamaza. Alafu mwisho unakuta ananyoka, ananyoka, hey, nenda hey, hivyo anatoka nje, alafu anaenda kwenda mbele, anakuta shimo liko anatumukia, linarukaruka. Sema wewe ukuona shimo? Ah, wewe twende tu. Ndivyo shetani anavyofanya. Shetani akiingia ndani yako ni dereva mbaya, anakubamiza kila siku, anakubamiza kwenye magonjwa, kwenye shida, kwenye mashimo, ni korogesheni tupu maisha yako yote, ni masukosuko, hujapumzika. Utatulizana lini? Mwamini Yesu aje tulize, mfalme wa amani. Dereva wa hakika akiingia ndani atakuendesha sawa sawa, maana anajua maisha yanayofaa, atakueleza mahali pa salama. Ndio maana unatakiwa kuendeshwa na Yesu, lakini bila Yesu ndani unaendeshwa na shetani. Hata ukatae usikatae, shetani akuendesha. Majibu nayo dhamiri na kujua, anasema wewe kubali tu hapa. Hujaona nyumbani, hata nyumbani huna amani, na tena unataka kujua maisha yako si sawa sawa. Sio kubali leo. Dhamiri ni kiongozi mzuri, anaweza kushauri, na ndipo Roho Mtakatifu anapata nafasi. Jiona leo Yesu anakuhitaji. Anajua hutaki dhambi, lakini ufanyaje? Umesidiwa, unatumikishwa bila kupenda. Lakini njia pekee na kuambia ndugu yako kwamba ameonyesha Yesu pendo lake mwenyewe. Anataka sasa uje, anasema njooni mnaosumbuka, njooni niwapumzishe, mnitie nira yangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, alafu mtapata raha nafsini mwenu. Alafu anasema kwa nini ununue chakula kwa kitu kisichofaa, ukabugia kangara au ukabugia pombe mapia au ukabugia kahaba mwanaume wa kike? Wewe kwa nini ujipamize pamize kwenye machafuko na uovu wa shetani ambao ni takataka mbele za Mungu za kuchoma motoni? Leo jiokoe, leo toka huko, leo uje kwa Yesu. Anasema njoo mnaosumbuka, njooni. Kwani unakataa mwanamke? Kwani unakataa kijana? Kwani unakataa? Siku inakuja mlango utafungwa. Haleluya! Hujasoma Biblia inasema wakati wa Nuhu mlango ulifungwa. Baada ya kufungwa mlango hakuwepo mjanja. Mimi nikashangaa kwamba hata hakuwepo hata wale wachomeleaji, kwamba labda wangeleta pale umeme wachomelee, walitoboe lile meli, wazungushwe wadrili, alafu waingie. Haikuwepo. Maana Mungu akifunga amefunga. Ukijua Mungu amefungua, ukimbilie hapo. Akifunga hutafungua. Utalia kilio ambacho hakuna atakaye kusikiliza. Ndio maana siku za Nuhu alilia, hakuna aliyesikiliza. Kila mmoja alilia mpaka kilio kikakatika, wakazama wote ndani ya gharika. Miezi 5 gharika imekaa juu ya uso wa dunia. Hakuna mjanja wala kupanda hata kwenye mlima Everest. Hakuwepo mlima uliosazwa, yote ilizama. Vilio vikalia mpaka vikapotea. Wote wakafa, wakabaki watu 8. Na tazama siku zinakuja, Bwana Yesu analeta moto, haleluya, wote kuteketea. Sikia unayenisikia, fanya maamuzi jioni leo, Yesu aingie kwako, hata uko nyumbani uliko, fanya maamuzi, Yesu anakuita. Jiokoe, hujui kitakachotokea kesho, wala hujui Yesu anarudi leo lini. Leo ni siku ya wokovu, sasa ni siku ya kupona, sasa ni siku ya kujitetea, ili uwe na faida na upate faida kwa watoto, ili siku itakapokuja wasema asante Baba, uliokoka ulituleta kwa Yesu. Wakati watakapoona watu wanalia na ving'oo kama ving'ora, leo zamu yako, njoo kwa Yesu. Simama pale ulipo, kila mmoja asimame pale ulipo, kila mmoja. Wewe ni mtu tu, huwezi kushindana na maneno haya. Njia pekee ya kupona kwako ni kutii na kunyenyekea. Na Biblia inasema mkitii, mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa mtaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Wote njoo hapa katikati, hapa pajae, mje haraka nifanye ile ambalo Mungu ameniamuru. Njoo hapa katikati, njoo hapa katikati. Wewe ni mtu tu kama mimi. Mimi nilimkimbilia Yesu, ndugu yangu, nikaweka pembeni heshima yangu na ujuzi, nikaweka kando, nikasema hakuna ujuzi kwa Mungu. Mungu akisema ni kwenda tu. Mjae hapa, mjae wote, mjae, mjae, mjae. Ubarikiwe kwa kuja. Mjae hapo, mjae, mjae. Mimi ndugu yangu nimezungumza maneno ya Mungu haya kwa faida yako binafsi, kwa salama yako binafsi, kwa huruma zake Mungu. Sasa tunaishi wakati wa huruma, wakati wa huruma za Mungu, alafu kuja wakati wa hasira ya Mungu. Huu ni wakati wa huruma za Mungu. Ndio maana Mungu anatuma wahubiri kote kote kwa sababu ya huruma zake. Maana Mungu kabla hajahukumu lazima apeleke maonyo, awaambie watu kweli, wafanye maamuzi. Na ndio maana jioni leo nimekuambia mshahara wa dhambi ni kifo, na dhambi moja wapo ni kutokuamini, kutokukubali kuokoka. Hiyo ndio dhambi kubwa, kutokukubali kuokoka wakati unapaswa uokolewe. Maana Yesu amekuja kuokoa wote wenye dhambi. Na kama ukijua ni mwanadamu, ujue una dhambi. Na njia pekee ni kumkubali Yesu tu bila kubishana, alafu afute dhambi zako zote. Inamisha kichwa chako, funika macho kwa heshima ya Mungu. Mungu amekuumba kwa fahari na kwa huruma. Kwa nini uangamie jehanamu? Kwa nini uangamie wakati Yesu ameweka mlango wazi wa kupona mwanadamu? Anasema ukikubali kwa moyo wako utakula mema ya nchi, lakini ukikataa, upanga wa Mungu unakuja, hutapona kamwe. Leo jiponye mwenyewe kwa Mungu. Ukiwa umeinamisha kichwa chini, Mungu ameniamuru niombe pamoja nawe. Wewe unayesema namtaka huyu Yesu anibadilishe, aingie kwangu, Mungu amenituma niombe na wewe. Inua mkono wako juu pale ulipo. Unasema mimi namtaka Yesu. Nyosha mkono wako kabisa juu. Nyosha kabisa juu kabisa. Unasema namtaka Yesu anibadilishe, anipe maisha mapya. Nyosha mkono wako juu. Si unafahamu kabisa hujaokoka? Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu pale ulipo. Mkono wako ni wa maana sana ili Mungu auone. Hatua ya pili, uje hapo mbele kwangu. Uje, uje. Pita toka hapo. Njoo ulinyosha mkono. Toka hata kule ujumla. Wote. Ujue kabisa ndio njia pekee ya usalama wa maisha yako, kumkubali Yesu aingie kwako. Pita mbele. Uje haraka. Uje haraka, ujiokoe nafsi yako mwenyewe. Ujiponye. Njoo na wewe, njoo na wewe, njoo na wewe, njoo na wewe, jiunge.
Jiunge na maelfu wanaomfuata Yesu leo duniani kote. Unapohubiri hapa, wanahubiri pengine duniani huko, na watu wanamkimbilia Yesu, wanamwendea Yesu kwa bidii, kwa shauku. Na wewe pita ndugu, pita, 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 pita. Njoo tu, njoo, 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 njoo. Njoo, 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 mama, njoo. Ibilisi asikudanganye, mwambie wewe ni mwongo. Yesu anamwita baba wa uongo. Ukikuta waongo wako duniani, shetani ni baba yao. Na sasa ukitaka kuacha kwa mtoto wa shetani, lazima umkubali Yesu. Alafu Yesu anapokuja kwako, unafanyika mtoto wa Mungu. Ibilisi anakuachia kwa nafasi ni yako, nafasi ya pekee, nafasi muhimu, nafasi na adimu. Ukisikia Mungu anazungumza katika moyo, unakuta moyo unakwambia pita mbele, ujue ni Mungu anazungumza. Kwa sababu anajua maisha yako yako hatarini. Usikatae, usichelewe. Pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele. Yesu unajijua, mwenye akili anajijua kwamba mimi sijaokoka. Bwana kwa mwazi tu. Yesu ndiye anataka watu wa jinsi hiyo ambao wanakubali ukweli, sio wabishi. Pita, pita, pita. Asante, asante. Na kama yuko mgonjwa, nyoshe mkono wake pale alipo mgonjwa. Kama yuko mgonjwa, aha, mgonjwa naye pita mbele yao na nyuma yao, wagonjwa wote, maana Mungu atafagia hapa kwa miali ya moto. Mashetani lazima yaanze kukimbia hata kabla haijaanza kufukuzwa, kwa sababu hayana haki kukaa ndani ya mwili wako. Wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu, hukuumbwa kwa mfano wa shetani. Ndio maana magonjwa yote tunamletea Yesu, alafu Yesu anafyatua yote kwa mamlaka yake. Wakati ni wakati muhimu, wakati mbingu zimefunguka, macho ya Mungu huelekea hapa na uwezo wake kuachilia katika uwanja huu, ili upokee haja ya moyo wako. Umevutwa na Mungu. Mungu anataka afanye neema, afanye jambo jema kwako. Funika macho, inua mkono wako tena juu, na wengine wote walioko kule nyuma, nyosha mkono wako juu. Alafu fahamu kwamba kesho umlete mtu mwingine kwa Yesu, kwa sababu usipomleta mtu, maanake unafaidi baraka za Mungu bure. Wewe ni mnyonyaji, lakini ukifanya kazi ya Mungu una faida. Alafu sasa mliopita mbele hapa, fuatisha maneno haya kwa moyo wa dhati, kama maamuzi yako ya moyoni kwamba sasa unamgeukia Yesu, unaachana na dhambi. Sema, ee Yesu, naja kwako, nimesikia neno lako, nimekubali, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, natubu dhambi zote, naungama dhambi zote, sitaki dhambi tena.
Kwako. Nimesikia neno lako, nimekubali. Mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi zote, naungama dhambi zote, sitaki dhambi.
Naomba Mungu nisamehe, unitakase, ninatubu, sitarudia tena, naamua sitarudi nyuma tena.
Naomba Mungu nisamehe, unitakase, ninatubu. Naamua sitarudi nyuma, nipokee, nisafishe, nioshe
Nipokee, nisafishe, nioshe kwa damu yako Yesu uliyoimwaga msalabani. Sitarudia dhambi tena.
Sitarudia dhambi tena.
Mungu nigeuze, nifanye kwa kiumbe kipya,
Mungu nigeuze.
fanye kwa kiungo kipya,
nipe uwezo wa kufanyika mtoto wako, nishinde shetani na madhambi yake kwa jina la Yesu.
nipe uwezo fanyika mtoto, nishinde shetani
Kwa jina la Yesu.
Shetani nimekukataa na madhambi yako yote, sikutaki, toka kwangu shetani, nenda zako na kurudishia Madhambi yako
Shetani nimekukataa na madhambi yote yako yote, sikutaki. Toka shauri,
Madhambi yako nenda nayo.
nenda nayo. Mimi sio mwenye dhambi, na kuachia madhambi yako, wala usinifuate tena.
Mimi sio mwenye dhambi tena. Na kuachia madhambi yako, wala usinifuate.
Marufuku kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Marufuku kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakushukuru Mungu Baba kunikubali, kunisamehe, kuniosha, kunitakasa kwa damu ya Yesu iliyomwagika, kunisafisha na udhalimu wote.
Nashukuru Mungu Baba kunikubali, kunisamehe, kuniosha, kunitakasa kwa damu ya Yesu iliyomwagika, kunisafisha
Na kushukuru kwa jina la Yesu. Nasema asante kunipa uwezo wa kufanyika mtoto wako.
Kunipa uwezo wa kufanyika mtoto wako.
Sasa ni mtoto wako, nimeokoka, nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sasa ni mtoto wako. Nimeokoka, nitakufuata
Haya, teremsha mkono pale unapo kifuani kwa moyo, mikono yako miwili yote shusha pale, bado tunaendelea kuomba. Na wewe uliye mgonjwa, weka mkono wako pale panapokuuma, na kama yuko mtu atembei, wachungaji wawe karibu pale kuweka mikono juu yake ili atembee. Nitakuwa naomba, Mungu atakuwa anatenda maajabu, anamuinua mtu na kumfungua. Katika Yesu tunaomba sasa. Katika jina Yesu, funika macho. Katika Yesu sema, shetani toka kwangu. Endelea kusema toka shetani kwangu. Katika jina Yesu. Mungu shuka juu yake kwa miali ya moto. Shuka Bwana, shuka juu ya vichwa vyao. Makaa ya moto ya kuangukia shetani. Uachie nafsi yake, uachie roho yake. Toka pepo, toka pepo. Pepo kuzimu, pepo uchawi, pepo ushirikina, pepo ibilisi, pepo majini, pepo makali cha pepo aina zote, ulemavu, kwa jina Yesu aliye hai. Natupa moto juu yako. Pepo kilema, pepo kiwete, pepo bubu, pepo kifafa, pepo kiziwi, pepo kipofu, toka juu yake, waka moto, toka juu yake, waka moto, toka juu yake, waka moto, toka, teketea, achia kifua, achia kifua.
Kwa jina la Yesu,
Wewe unaendesha moyo haraka, achia moyo, achia, achia kwa Yesu.
uharibifu nguvu za giza katika jina la Yesu,
Toka, achia, toka, achia, toka, achia.
kwa jina la Yesu,
Haya, achia, nenda, nenda, nenda. Na kwa moto, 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 moto nashuka juu yako.
jina la Yesu, pigwa shetani ibilisi, pigwa nguvu za kuzimu katika jina la Yesu, teketea kwa moto, ungua katika jina la Yesu, teketea kwa damu ya Yesu, teketea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, vifungo vyote vya giza
Teketea, teketea, achia, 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 achia. Nenda, toka, nenda, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, toka, nenda, toka, waka moto, teketea, waka moto, shetani, waka moto.
toka, toka hapa kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai,
Haya, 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 achia moyo, achia moyo, achia moyo, waka moto, nachoma moto, choma shetani, teketea, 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 waka moto shetani, achia, achia kifua chake, toka presha, kisukari,
teketea, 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 teketea katika jina la Yesu. Nguvu zote za giza, mamlaka zote za mapepo, ungua kwa jina la Yesu. Toka, toka,
Jina la Yesu,
toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia, nguvu zote
nenda, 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 nenda katika jina la Yesu. Vifungo vya giza ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka machio, toka hapa, nenda,
katika mtoto ulemavu, achia, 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 funguka, uumbaji wa Mungu
jina la Yesu,
nenda,
urekebishe
jina
na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai,
seli zake
la shetani,
kwa Yesu aliye hai.
toka, achia ibilisi, toka, achia nguvu za giza,
Funguka we mzima,
jina la Yesu ali hai,
funguka we mzima, washa moto
na kuwamiza kwa moto, teketea
jina
juu yako shetani, na washa moto juu yako shetani, waka moto.
kwa jina la Yesu. Nenda, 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 achia, nenda, achia kwa jina la Yesu aliye hai.
Haya, haya, nenda, haya, nenda, haya, nenda, haya, nenda, haya, nenda, toka, nenda, waka moto,
Nguvu zote za giza,
chini
waka moto,
teketea, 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 waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, ungua, ungua, ungua kwa jina la Yesu.
funguka kwa jina
Nguvu zote za giza, roho ya dhambi na uharibifu huru, toka, toka leo kwa jina la Yesu.
kwa jina Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila
Toka katika jina la Yesu.
washa moto, viteketee kwa moto chini, Atoka chini kwa jina la Yesu, kuzimu, jini mauti, jini choka, jini uchawi.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Kila nguvu na mamlaka ya shetani.
Toka nenda jina la Yesu.
Teketea, teketea kwa moto, teketea kwa moto katika jina la Yesu.
Toka funguka, kwa Yesu waka.
Ninakuamuru kwa moto, panda nenda, panda nenda, panda nenda, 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 nenda,
Waka moto, Katika jina la Yesu, waka moto. Katika jina la Yesu, aina zote katika jina la Yesu, kilema, katika jina la Yesu Kristo, kila pepo kipofu, kwa jina la Yesu funguliwe, pepo kiziwi, katika jina la Yesu Kristo funguliwe, katika jina la Yesu Kristo, mamlaka zote funguka kwa jina la Yesu, jina la Yesu, moto, ibilisi toka, funguka mzima,
nenda, nenda, na vifungo nenda, nenda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya mateso na uharibifu katika jina la Yesu, kwa nenda, nenda, mwachie, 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 mwachie katika jina la Yesu, nguvu na mamlaka za moto, falme zote za kuzimu, toka, achia, funguka na kuwaka kwa moto katika jina la Yesu, toka jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, mamlaka zote za giza kwa jina la Yesu, vifungo vya giza kuamuru kwa damu ya Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waka moto, toka, jina la Yesu, toka, zima na ufunguliwe, uwe huru kwa jina la moto. Anenda, nenda, nenda, toka tumboni. Na washa moto, teketea, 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 teketea shetani, toka jina la Yesu,
toka, achia, teketea kwa moto katika jina la Yesu. Nguo pepo, nguvu za kichawi, roho za kichawi, nguo, teketea kwa jina la Yesu, teketea, teketea, teketea kwa moto katika jina la Yesu, toka, achia, toka leo kwa jina la Yesu, vifungo vya giza
wala huna mamlaka, toka chia, uwepo wa Mungu toka, jina la Yesu, zote za mateso sababu toka nje, mamlaka na kuamuru toka ndani ya mama huyu,
na kuteketeza kwa moto kwa jina la Yesu aliye hai, toka, achia na kuapisha kwa moto nenda, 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 roho zote za mateso kwa jina la Yesu aliye hai, toka, achia, funguka katika jina la Yesu,
vifungo vyote shetani, dunia chia, nguvu zote, pepo zote unaendesha moyo na kuamuru achia moyo, toka shetani, achia moyo, nguvu zote za pepo mateso, unaendesha moyo mbio na kuamuru achia mara moja, utoke sasa, funguka, uwe mzima,
toka kwa la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ngua, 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 ngua kwa jina la Yesu, ngua jina la Yesu, teketea, ngua
uwe mzima, uwe mzima kwa jina Yesu, uwe mzima. Wote tuseme amen.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tuseme tena amen. Kwa nguvu sema amen. Piga makofi Bwana Yesu asifiwe. Msiondoke, msiondoke, msiondoke. Hata mliokuja kwenye maombezi ya magonjwa msiondoke. Wote msiondoke. Hatua ya kufanya sasa hivi, mwingie hapa kanisani, mpewe maneno muhimu ya kuwasaidia shetani asirudi kwenu tena. Usipopata maneno haya, shetani atarudi kirahisi. Nena pale ndani, mfuate yule mtu, inua mikono yako kuone, mfuate yule, mpate maneno mafupi machache, alafu mtaenda nyumbani kesho. Usikose, waambie wengine tuendeni kule, Yesu anaponya kule. Mchukueni na huyu mama katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu, mpe sifa.
Pige Yesu makofi. Pige Yesu makofi ya shangwe na furaha na shukrani mbele za Mungu. Haleluya! Shangilia Yesu kwa kelele za furaha na shukrani. Haleluya! Yesu bado anaponya ndugu zetu, anawaponya wamama, wa baba, anaokoa kwa namna ya kutisha. Kesho, hebu sema kesho, usikose ukamleta mwenzako. Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu yuko hapa, atawaponya.